Blue Monday, Jumatatu hii hapa kumekucha salama kabisa, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Hii ni Mkatavi TV, karibu sana nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza siku ya leo Jumatatu tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka ni 2022. Karibu sana, mimi ni kunyambulie vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu baada ya mapumziko mawili matatu, basi tumekuja tena vizuri kabisa mpenzi mtazamaji. Tunaanza na gazeti letu hili hapa la Mwananchi, wanakuambia nyuma ya pazia michezo ya kubahatisha, wahuni waeleza maana ya nyongeza ya mishahara. Ewe kumradhi, ni wachumi wameeleza maana ya nyongeza ya mshahara. Wanakuambia Royal Tour kufungua fursa zaidi, usimamizi mbovu fedha za umma. Anakuambia UTouch alia na katiba, asema ina kifungu kinachotisha wabunge wakati wa kupitisha bajeti wakihofu kurudi kwenye uchaguzi. Abuni mitambo ya umwagiliaji kwa miaka 20. Umeona, pia wanakuambia hapa ubunge wa Halima Mdee na wenzake bado ni kiza kinene. Katika gazeti hili hapa la Mwanaspoti wenyewe wanakuambia wamerudi, tusizoeane. Mayele lina mechi 6 za kutetea. Ausemzi Morrison Yanga atacheza. Pia nakwambia Pogba ni Juve PSG pale. Pia hapo anakuambia ligi kuu bara Jumatano ni Azam pamoja na Simba ni saa 1 usiku pale Chamanzi. Azam tunaanza na Simba. Mbeya kwanza Geita noma. Pia nakwambia Pablo hamtaamini awatisha Yanga. Kirumba asema lazima kieleweke. Gazeti la Nipashe hili hapa wanakuambia kibano chaja mapato kiduchu kwa halmashauri. Mchechu adai bilioni 3 fidia madai ya kuchafuliwa. Pia wanakuambia hapa wadau watumishi wapongeza kupanda viwango vya mishahara. Royal Tour na fursa rukuki uwekezaji mkoani Dodoma pale. Pablo Yanga haita stahili FA. Ukurasa wa nyuma pia wanasema Pablo Yanga haikustahili FA. Yanga yaamka mbio ubingwa. Anakwambia Ambundo aiongoza kuicharaza Dodoma Jiji. Mayele ashindwa tena kutetema. Gazeti la Habari Leo hili hapa wanasema Samia amaliza mgogoro wa wananchi Mbezi Juu. Mikoa halmashauri kuwekwa kitimoto mkusanyo Dodoma yajipanga fursa za Royal Tour. Samia akonga nyoyo za wengi. Majaliwa aonywa wafanyabiashara ununuzi wa kahawa. Hatima ya wabunge 19 Chadema wiki hii. Alishukuru kanisa amani kwa huduma za jamii. Halmashauri yaagizwa lengo kupanga machinga. Ukurasa wa nyuma wanatuambia kwamba mfalme atamba kushinda. Lewandowski agoma kusaini Bayern Munich pale. Yanga yarejesha makali Serengeti Girls, matumaini kibao. Pablo aiofia Yanga. Tunakamata gazeti la Majira moja kwa moja, wanatuambia hapa warajisi wasaidizi, anakuambia mikoa mitano wapangiwa vituo vipya vya kazi, serikali kuanza kuchapisha vitabu nchini. Huyo ni Profesa Mkenda anakuambia CUF yazindua uchaguzi ndani ya chama, vyama vya wawinda wabunge 19 Chadema ni wale waliotimuliwa Chadema, sasa macho yote kwa spika kuhusiana na hatima yao. ACT yatia neno miradi ya maji, CCM yampongeza rais nyongeza ya mishahara. Ukurasa wa nyuma gazeti la Majira wanatuambia Yanga yaichapa Dodoma Jiji, Mayele akwambia awaponza, Pablo afunguka kukutana na Yanga nusu fainali. Gazeti la Uhuru ili hapo anasema Abdullah aagiza kujengwa masoko ya Chuini Jumbi, miradi miwili yakataliwa Mwenge wa Uhuru pale Temeke. Waziri aagiza baba anayedaiwa kubaka mwanawe akamatwe. TBA kuwafikisha kotini wadaiwa sugu wa pango.
CCM yaguswa nyongeza ya mishahara, Majaliwa agiza iundwe timu ya kusimamia korosho. RC anika yaliyobainika mikopo ya wajasiriamali. Majaliwa Royal Tour anakuambia kuifungua Tanzania kiutalii pamoja na uwekezaji. Moja kwa moja tunageuza katika ukurasa wake wa nyuma, anasema pa Yanga kicheko kila kona, michezo iliyoshinda Yanga katika ligi kuu bara hadi sasa msimu huu. Simba yapandisha mzuka kuivaa Azam FC. Giniki kuipiga Mwingi Uswizi pale. Raia Mwema hili hapa wanasema saa 72 za giza kwa kina Mdee, polisi ya ua aliyeua watu watatu akitoroka Tanzania. Zambia wajadili bei ya mafuta. CCM sasa kushikia anakuambia yashtukia wakumi wa mikoa pamoja na wilaya. Shaka adai baadhi wanahujumu juhudi za serikali. Panga pangua nyingine ya nukia. Mchechu anakuambia afunguka mazito, adai JPM akumfukuza NHC, alalamika gazeti kumchafua, afungua kesi madai fidia za bilioni 3 kwa kuvunjiwa hadhi. Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Liverpool bingwa kombe la FA, anakuambia Yanga sasa yasaka pointi 11 za ubingwa. Mayele afunguka yanayomsibu Ronaldo kubaki Man U chini ya Erik Hag. Bayern Munich anakuambia yamkodolea macho Sadio Mane. Moja kwa moja tunakamata gazeti hili la Wamachinga na kuambia Majaliwa afanya kikao cha ndani na wadau wa zao la kahawa pale Kagera. Shaka ma DC wakurugenzi msipindishe lengo, anakuambia kwa Wamachinga. Makubwa ya RC makala siku 365 za utumishi wake jijini Dar es Salaam. Watumishi 23.3 hakuna kama mama. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanatuambia Yanga yaonesha ubabe ugenini, yaitungua Dodoma Jiji 2-0. Kiungo Nigeria Oche Achomwechi amuondoa Lwanga pale Simba. Jamvi la habari hili hapa wanakuambia hapa CCM yamwagia sifa Rais Samia ni kutokana na nyongeza ya mishahara na kupandisha mkupuo wa malipo ya wastaafu. Shaka asema wameridhishwa namna serikali inavyotekeleza ilani ya uchaguzi mkuu, umilikishaji ardhi kuondoa changamoto kwa wanawake. Huyo ni Lizi One. Ushuru mpya kuinufaisha sekta ya viwanda East Africa Community. Aweso aweka bayana mapinduzi katika sekta ya maji nchini. Ukurasa wa nyuma anakuambia Liverpool mabingwa mbele ya Chelsea pamoja na AFA. Ronaldo amtimua ujumbe tena Hag pale. Mapito ya George Mpole na gumzo lake kwa sasa. Hayo ndio magazeti niko nimekuandalia siku hii ya Blue Monday, wenyewe wanaita huko watu wa magharibi, lakini sisi Tanzania tunasema Jumatatu leo ya tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka ni 2022. Hii hapa ni Mkatavi TV, usiache kusubscribe hapo. Neno zuri limeandikwa fuatilia, kama kwako limekaa kwa Kiingereza tuna limeandikwa subscribe, basi libonyeze tu ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya kila siku asubuhi na mapema hapa hapa. Nikutakie asubuhi njema.